Mauaji ya mwanamke katika eneo la Funyula, kaunti ya Busia yamezua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo ambao sasa wanaitaka serikali kushughulikia hali ya usalama katika eneo hilo.
Katika shambulio katika kijiji kimoja cha Muramba usiku wa kuamkia Ijumaa hii, watu wengine wanne walijeruhiwa vibaya na wanauguzwa hospitalini.
Majeruhi waliolazwa hapa hospitali wanamshukuru Maulana kwa kuendelea kuwa hai baada ya kuvamiwa na genge la majambazi kijijini Muramba, kaunti ya Busia.
Wakaanza kunipiga. Badala hapo wakatufuruta, wakatuingiza kwa nyumba ya ambayo ilikuwa hapo. Kuingia mle ndani tukapata kuna mtu mle ndani mwenye alikuwa ameshapigwa risasi.
Nikutana na majambazi wakanipiga risasi. Nilikuwa naendesha pikipiki, risasi ikanikula nikaanguka huko, pikipiki ikaanguka huko.
Wanasema kwamba waliovamia makazi yao walikuwa na bunduki na hawakusita kufyatulia risasi. Mama mmoja alifariki kutokana na majeraha ya risasi.
Wapeleleze wajue ni watu namna gani wanakuja namna gani na wanatoka wapi na kwa nini wanafanya tu vitu na wanasaidia, serikali haitusaidii.
Kisanga ambacho kimefanyika Muramba saa 4 kama watu wangali kwa baa, watu wanaingia na mavazi ya polisi, wanavamia watu, wanapiga, wanaumiza, jambo ambalo naona kwamba ni jambo ambalo tunastahili kuchunguza.
Kundi hilo linasemekana kutumia mapanga kuwakatakata waliovamia kabla ya kuwaibia mali na fedha. Genge hilo ambalo limekuwa likiwahangaisha wenyeji linadaiwa kuvaa sare za maafisa wa polisi na kutumia bunduki kupora mali kutoka kwa wakazi. Leila Mohamed, NTV.